Amen. Basi unaweza ukachukua nafasi yako. Kuna jambo kubwa linaendelea kutokea katikati yetu, paza amen. Na Roho Mtakatifu anatupeleka mahali tena siku ya leo. Kuna jambo la pekee kabisa ambalo Mungu analifanya. Nimeona kuna kitu Mungu anakifanya. Sema amen. Can you see it? Can you see it? Can you see it? Hata kama huoni, kama jirani yako anaona, mwambie nioneshe. Nasema can you see it? Tunaona, tuko macho kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Basi kwa wakati huu tutaendelea pale ambapo Mungu alitupa neema ya kuishia siku ya jana. Na siku ya leo nataka turudi kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Alafu tukitoka kwenye kitabu cha Mwanzo tutaenda kwenye Daniel. Kuna kitu ambacho nataka nikuoneshe siku ya leo and you'll be amazed. Amen. And you'll be amazed, I promise you. Roho Mtakatifu kuna vitu ambavyo hata mwenyewe nikiwa naona nasema wow. Sema amen. All right. Tuende kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 11. Kuanzia mstari ule wa kwanza. Hapo ndipo ambapo tulikuwa tumeanza siku ya jana. Nchi yote ilikuwa lugha moja na usemi mmoja, kwa sababu wote walikuwa na maono ya aina moja. Sema amen kama unanielewa. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi. Sema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Sema lugha moja, usemi mmoja. Sema lugha moja. Tunaweza wote tukawa tunaongea Kiswahili lakini hatuna usemi mmoja. Kitu ambacho kinatufanya tuwe na usemi mmoja ni maono. Unanielewa ninachoongea? Nitarudia tena. Kitu ambacho kinatufanya tuwe na usemi mmoja ni maono. Watu wote tunaweza tukaongea Kiswahili, wote tunaweza tukaongea Kiingereza, wote tunaweza tukaongea Kichina, but kuna kitu ambacho kinatuunite kwenye namna yetu ya kuongea, kinaitwa vision. Now you can see hawa watu, maandiko yanasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Narudia tena, tunaweza tukawa na lugha moja lakini hatuna usemi mmoja. Kitu gani ambacho kinatupa usemi mmoja? Ni vision. When we see the same, we will speak the same. When we see different, we will speak different. Wangapi wananielewa? Tunapokuwa na maono tofauti, tutaongea tofauti. Kitu gani ambacho kinatufanya tuongee sawa? Kuna mtu mwingine nikisema hapa unaona nini? Mwingine atasema ninaona msalaba. Mwingine atasema ninaona moto. Mwingine atasema ninaona nyota nyota. Mwingine anasema ninaona rangi nyeupe. Mwingine atasema naona rangi nyeusi imezunguka. Now utaona kila mtu ana usemi kulingana na vile alivyoona. Kwa kitu gani ambacho kina unite people kuwa na the same speech? Ni vision. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Now tuanzie hapo. Maandiko yanasema nchi yote ilikuwa na nini? Na lugha moja. Lakini namba mbili, kulikuwa na usemi mmoja. Mstari wa pili anasema ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema haya tujijenge mji na mnara. Hawa watu, mstari wa kwanza ni key. Hawa watu walikuwa na lugha moja na usemi. Then wanakaa wanaanza kujadiliana, naam, na tujijengee nini? Tujijengee mji. Mke wangu naomba handkerchief. Anasema hivi, wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. So kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameona maono. Alikuwa ameona nini? Na maono aliyokuwa ameona Ni maono ya ajabu kabisa. Cha kwanza aliuona mji. Cha kwanza aliuona nini? Lakini aliuona mji ambao haujatawanyika. Akauona mji ambao ni mnara, maana yake ilikuwa ni gorofa refu. Maana yake ulikuwa ni mji ambao hautawanyiki. Na tujijengee mnara. Alright, anaendelea. Jambo la tatu alichokiona, hilo jengo kilele chake kifike wapi? Mbinguni. Alafu jambo la nne anasema kitu ambacho kitatokea, anasema tujifanyie jina, alafu tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Now you can see, hii ndio Babeli. Kitu ambacho cha kwanza walikuwa nacho ni lugha moja na usemi moja. Kitu gani ambacho kinafanya watu wakae pamoja? Ni lugha moja na usemi mmoja. Watu wakiwa na lugha tofauti, wakawa na usemi tofauti, hawa watu hawawezi wakakaa pamoja. Now, tupo kwenye generation ya mwisho. Sema amen kama unanielewa. Na kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya. Moja ya kitu ambacho kinafanya watu wakae pamoja ni vision. When people they see the same picture. Watu wakiwa wanaona the same picture. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwenye mstari unaofuata, Bwana alipoona hawa jamaa wana lugha moja na usemi mmoja, na ndicho kitu ambacho kinawafanya wakae pamoja, akashuka. Maandiko yanasema akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Hawa wanadamu walianzia wapi kujenga? Kwenye vision. They began to see. Walianza kwanza kuona. Walipoanza kuona, what happened now? Maandiko yanasema walipoanza kuona, now Mungu akubariki. Thank you. Walipoanza kuona, maandiko yanasema Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha moja, na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Why? Kwa nini hawatazuiliwa neno wanalokusudia kufanya? Kwa sababu wana lugha moja na usemi moja. Then wamekuwa ni watu wenye maono ya aina moja. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Now, nimeanza kufundisha siku ya jana, nikakuelekeza kitu kimoja. Siku ya leo tunaangalia nini? Mifumo ya Babeli. Amen. Tunaangalia namna gani mifumo ya Babeli ipo kwenye kizazi chetu cha mwisho. Amen. Now, kwenye kanisa ili tuweze kufanikiwa, lazima nilisema tuelewe mifumo inavyoenda. Uamsho hauwezi ukatokea kama hatuwezi kuelewa nini? Mifumo. Kwa hiyo kama tutakuwa na ufahamu wa kutosha juu ya mifumo, tutakuwa na uwezo wa kushinda, tutakuwa na uwezo wa kufanikiwa. Tunataka kuona uamsho kwenye kizazi cha mwisho, lazima tuwe na ufahamu juu ya mifumo. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Now, tuangalie kitabu cha Danieli tuone ni namna gani hii mifumo bado ipo. Ndakuelekeza kitu gani kinaendelea kwenye mstari, kwenye ile sura ya 11 ya Mwanzo. Hawa watu wanaonekana they were very smart. Nilikwambia siku ya jana, nilikwambia imagine in those days mtu anawaza kujenga gorofa. Alafu anawaza tujenge mji, alafu huu mji usitawanyike. Yaani tuijenge Dodoma, alafu Dodoma isitawanyike. Maana yake kulikuwa na mifumo. Mfumo wa kwanza ulikuwa ni lugha. Mfumo wa kwanza ulikuwa ni nini? Lugha. Na sio tu lugha, mfumo wa pili ambao ulikuwepo, walikuwa na usemi mmoja. Kwa kusema walikuwa na usemi mmoja, maana yake walikuwa na vision moja. Na ndio maana kitu chochote ili kifanikiwe lazima kuwe na lugha moja, lazima kuwe na usemi mmoja. Maana yake ndani ya mabano lazima kuwe na maono ya aina moja.
Kwa sababu maono ya aina moja ndio yanayotupa lugha ya aina moja. Ukiona watu wanaongea tofauti, tafsiri rahisi manake hawa watu wanaona tofauti. Sema amen kama unanielewa. Na that's why tutakuja kuangalia sasa, na ndio maana kanisa hasa vijana wanahitaji maono. Kwa nini? Kwa sababu kama vijana watakosa maono hawatoboi. Kwa sababu tupo kwenye generation ambayo without vision people perish. Umeelewa ninachoongea? Hawa watu walianza kuona gorofa, walianza kuona wanakaa mahali pamoja na mji wao ni huu mmoja. They had vision. Kuna mtu ananielewa? Tuende kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Amen. Yeah. Kuna vitu ambavyo Roho wa Mungu wakati ananionyesha kwenye hii sura, I was amazed. Kwa tuende kwenye sura ya kwanza. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoyakimu, mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausuru, manake akauteka mji. Alipouteka mji, angalia mstari wa pili, Bwana akamtia Yoyakimu mfalme wa Yuda katika mikono yake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari. Nao tunarudi nchi ya Shinari ni wapi? Babeli. Sema Babeli. Wale jamaa waliona nchi tambarare, nchi ya nini? Ya Shinari. Tumeangalia pale, si ndio? Mwanzo sura ya 10 na ngapi? 11. Nao wakachukuliwa mpaka nchi ya wapi? Ya Shinari. Nao nataka uione misingi ya Babeli ilivyokuwa, ambayo ni kitu cha msingi sasa, ili uelewe namna gani kanisa linatakiwa kwenda, kwa sababu hata dunia tulionayo sasa inatembea kwenye mifumo ya Babeli. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Alright. Angalia. Bwana akamtia Yoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Angalia, yule Mungu alikuwa na herufi ndogo, maana yake vyombo vya nyumba ya Mungu mkubwa vikapelekwa kwenye nyumba ya Mungu mdogo. Ngapi ameelewa? Anasema hivi, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa. Vijana wasio na nini? Vijana wasio na mawaa. Lakini namba 2, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Sasa tuende kwenye Kiingereza. I want to show you something. Kwenye kizazi tulicho nacho kuna aina ya watu ambao wako demanded kwenye system za dunia. Na watu ambao wako demanded kwenye system za dunia ni watu waliosomwa hapo. Wangapi wananielewa? Watu ambao system za dunia, serikali za dunia zinawahitaji wako hapo. Watu ambao wanahitajika kwenye entertainment world wako hapo. Watu ambao wanahitajika kwenye siasa wako hapo. Maana yake nini? Maana yake tupo kwenye mifumo ile ile. Angalia mstari wa 4. Niletee watu gani? Mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa watoashi, awaletee baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa nini? Wa kiungwana. Alafu hawa watu ni wa aina gani? Angalia mstari wa 4. Vijana, sema vijana. Sema vijana. Now, sio niletee wababu. No, I don't need them. Niletee vijana. So you see the system demanded youth. Angalia mstari wa 4 kwa Kiingereza na kuonesha kitu kimoja ambacho nilikuwa Once I read it, I got shocked. Angalia mstari wa 4. Children in whom was no blemish. Number 2, but well favored. Maana yake niletee vijana maarufu, well favored, watu ambao wana kibali. Ukienda kwenye social media wana followers wengi. Niletee watu ambao watu wakiongea wanakaaga wanawasikiliza. Niletee wahubiri ambao ni vijana ambao wana sauti kwenye taifa. I need these people who are well favored. So imagine the system demanded people who has favor. System ilikuwa ina demand watu wenye favor, sio kila mtu. That's why kwa nini we have to fight to get favor? Kwa sababu kama tusipokuwa na favor, kuna system zitatukataa. Now you will understand kwa nini vijana ambao hawana akili wanaitwa na rais. Kitu kinachowapeleka sio elimu zao, kitu kinachowapeleka sio madaftari yao. Kuna mtu anasema mbona machawa wote hawana kama akili? No, wana akili, ndio maana wana favor. Now you understand what I'm saying? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Utakutana na warokole ambao hawana favor, hawana chochote cha kuonesha mbele ya president. I'm telling you, we must strive to have it. You will understand me later. Kwa sababu hata matangazo ya mabenki wanaopewa ni watu wenye favor. Watu una follow wangapi YouTube, una follow wangapi Facebook, una follow wangapi Instagram. Then anasema okay, now tutakupa matangazo, na kwa kila tangazo moja tutakulipa milioni 2. Wangapi wananielewa ninachoongea? Imagine kwenye Babylonian system, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya mfalme a place demand kwa watu fulani ilikuwa ni wawe well favored. Maana yake sio tu kila mtu. That's why usije ukashangaa kwa nini Mwamposa anaitwa. Kwa nini wewe hujaitwa? You are not well favored. Usiseme nina Mungu tu, it is not enough. Remember, Daniel alikuwa na Mungu but he was well favored. Do you understand what I'm saying? Daniel anaitwa kwenye system, anaitwa kwenye system sio kwa sababu tu alikuwa na ujuzi wa baadhi ya vitu, but kwa sababu alikuwa well favored. So speaking in tongues is not enough. Praying in the spirit is not enough. We are in the system ambayo inakudemand uwe well favored. And if you are not well favored, you are not demanded in the system. Tunarudi kwenye nyakati zile zile za nchi ya Shinari. Lazima watu wawe na kibali. So unakutana na mtu mmoja anaropoka ropoka mtandaoni, alafu huyo huyo anaitwa chakula pamoja na rais. Unakutana na mtu anakuambia mimi nimesoma darasa la 7 na nyie hamna nyie mmesoma mpaka vyuo vikuu na nini? Hey. Na anaongea kwa ujasiri. Anaenda yuko well favored na president. Kwenye mitoko ya rais, rais anawatumia hao watu. Kwenye mikutano yake anawaita hao watu. That's why unaweza kusema mbona mtu fulani ni mwimbaji tu wa Bongo Flava anaitwa, ana influence nini? No, niitie watu ambao ni well favored. Sio kila mtu. Invite those people in the palace. Remember, waliitwa waitwe wapi? Palace. Watu ambao wako well favored. So the demand was that lazima wawe well favored. Sema nitaongezeka. Sema kibali changu kitaongezeka. Sema kibali changu kitaongezeka. Niletee vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, warembo. Niletee ma handsome. Ukikutana na system za dunia zina demand watu handsome. System za dunia kwenye matangazo apelekwi kijana yoyote handsome, photogenic, beautiful. Na that's why kuna watu wanashona matako mapya huku nyuma. Why? Kwa sababu wanataka shape, waongezeke uzuri. Now you understand. Kwa sababu system ya Babeli na wademand wajiongezee makalio mapya. Una nani dogo, ongeza.
Tangazo haliwezi kupendeza ukiwa na hako, ongeza. That's why wadada wanawaletea vigodoro. Kwa sababu gani? Wanatafuta mrudi kwenye system. Wangapi wananielewa ninachoongea? Shetani anataka control mind of people, na anajua kitu ambacho kinaweza ka control mind of people ni uzuri. Watu wote wakiangalia yule dada ametokea, wow. Sasa fanyeje? Angalau paka mafuta, jitoe hiyo ngozi yako nyeusi. Then dada anajikoboa. Why anajikoboa? Anataka apate ngozi ambayo matangazo yatakubali. It is the system. Wangapi wananielewa? Na ndio maana vijana wanahitaji uamsho. Kwa nini wanahitaji uamsho? Kwa sababu kama vijana wasipokuwa na uamsho, watakuwa trapped with the system. Watadakwa na mifumo, kwa sababu mifumo inawademand wawe handsome, wawe beautiful. Niletee vijana wazuri wa uso. This is Babylonian system. We don't take everybody. We don't take everybody. Oh, umesoma ni kweli, but your face is a challenge. Your face is the challenge. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Imagine. Kenda kwenye kwa music za dunia. Wanaitwa nani wale wa kina dada wanaitwa nani? Video queen. Unafikiri anaenda mtu yoyote? Amna. Anatafuta video queen ambaye akifanya hivi, akifanya hivi pale na mambo ya ha! Then watu wote wanaangalia. Ila pale alipiga video queen anayevutia. Unaenda na uso wako pale na unataka kuwa video queen. No. Wangapi wamenielewa ninachoongea? It is the system that demanded. So imagine tupo kwenye kizazi ambacho kama hauna sura, hauna, lazima uende VETA. Kwa sababu it is the system. Hujanielewa bado? Kama hauna sura, mpendwa, anza kuapply VETA. Uko mwaka wa 3, apply VETA. Kwa sababu system ina demand watu ambao ni very smart, wakionekana. Huoni hata makanisa siku hizi walio wadada warembo ndio wanapewa nafasi, weusi wote panga foreni. Akija mtu amepaki gari, ameshuka dada mrembo, mara moja secretary anamuita mchungaji, baba, kuna mgeni amekuja hapa. Akija mtu mweusi mweusi, kuna mtu alikuwa amekuja nikamwambia huko kwenye maombi. Remember, it is the system. It is Babylonian what? System. Even the church is trapped to it. Hata makanisa yamedakwa kwenye system. Kwa sababu tunahitaji vijana warembo, wazuri wa uso. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Najaribu kukuonesha why we need revival. Tupo kwenye system ambazo zinataka aina fulani ya watu. Na ndio maana Roho wa Mungu anapokuja haji kwa aina fulani ya watu, anakuja kwa watu wote, kwa sababu kama akija kwa watu wa aina fulani, maana yake kuna group kubwa la watu litamisi. Ukijiangalia unajiona kabisa hutakiwi. Facebook una followers 5. Niitie watu ambao ni well favored. Tafuta watu ambao wana followers kuanzia 500,000. Waite, tutakuwa na chakula nao. Tunaelekea kwenye kipindi cha kampeni. You will see watu wenye followers wanapiga hela. Niitie watu ambao ni well favored. Mwangapi ananielewa ninachoongea? It is the system since then. Mfalme anasema, I want to control the nation, but I cannot control the nation unless I have controlled the people with the influence. Nina uwezo wa kulitawala taifa kama nitawatawala watu wenye ushawishi. Kwa hiyo kama kuna religious people niitie watu wenye ushawishi. Kama kuna wanasiasa niitie wenye ushawishi. Kama kuna waimbaji niitie, haijalishi ni gospel singers, haijalishi ni secular singers, call them.
Nitakuonesha kitu ambacho ni cha ajabu sana ambacho kilikuwepo pale, ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi hata kwenye serikali yetu. Ni vitu ambavyo viko spiritual. Wakati sisi tunafikiria ni vitu vya kawaida, but these are systems. Now you can see. Nitie vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, sio vuvuzela tu. Wajuzi wa watu ambao they know how to speak, they know how to talk. Mmenielewa ninachoongea? Na nikwambie kitu kimoja, ulimi wako ni nguvu yako. Learn how to speak. Achana na mambo ya kujidai eti mimi sijui kuongea. Siku hizi hauuzi bidhaa kama hujui kuongea. Unajua mimi naenda tu pale nasema nina cheti changu. Siku hizi hatuhitaji watu wenye vyeti. Siku hizi hata serikali, hata watu wa makampuni wanachukua mtu yuko form 4 anajua kuongea. Kuna kadada fulani hivi kafupi kafupi kakichaga, lakini kanajua kuongea, kanajua kujipangilia, kanapewa matangazo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hekima anayoizungumzia hapa ni namna gani unaweza ukaapply kitu ulichonacho kwenye maisha. Unaweza ukakionesha, unaweza ukakielezea. Unakutana na kijana, we ongea, eti kijana anang'ata mdomo. No! Kwenye system hatakiwi mtu anayeng'atang'ata vidole, anayeinamisha macho hivi. Siku hizi hujasikia watu wanasema hivi, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha sasa hivi, jichetue mtandaoni, ongea vyovyote, fanya chochote, angalau unaropoka. Ropoka, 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 utapata followers. And people are doing so. Unakutana na kabibi mtandaoni, kamtu kajitu kazima kanaongea vitu vya ajabu. Unakaangalia kana followers. Kabibi kanaongea ujinga, yani mambo ambayo alitakiwa aongee kijana, kanaongea kabibi. Wangapi wamenielewa ninachoongea? I want your eyes to be open. Na ndio maana kuna demand ya watu kuanza kuona maono. Kwa sababu kama hutaweza kuona, you will never go anywhere. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unakaa kwenye kanisa, listen to me, hata ukikaa kanisani hapa, kama hautakuwa na hizi akili ninazokupa right now, you will never prosper. You will never. Na mimi nikwambie ukweli, Mungu ameniita kwenye kizazi hiki niongee. Ameniita kwenye kizazi hiki nifundishe. Mimi ndafundisha. Umenielewa ninachoongea? I thank God I'm bright enough. I'm smart enough. I know myself. Sio vibaya kujisifu ngaa kidogo kwa ajili ya Bwana. Come on, man. I'm not a vuvuzela person, you know. I'm not a vuvuzela person. I'm very smartest pastor. It is a matter of time. Kaya mando les kafradias. It is a matter of time. You are gathering here. It's just for a moment. We are going somewhere. We are going somewhere. We will shake this city. We will shake this nation. Listen to me. I'm smart enough. I'm full of Holy Ghost. I'm full of wisdom. I'm full of grace. I'm full of power. Moja ya kitu ambacho Yesu alikuwa nacho, alikuwa ni well favored. Maandiko yanasema Yesu alikuwa na kibali kwa wanadamu na kwa Mungu pia. One of the things that I carry is the favor of the Lord. Sema hallelujah. Paza hallelujah. Kwenye kizazi chetu wewe utakuwa ni moja ya watu ambao ni well favored. Kwenye kizazi chetu wewe utakuwa moja ya watu ambao ni full of wisdom. Everywhere, anywhere you are standing, watu wakikuona watasema you are wise. You are wise. Hatutakuwa kanisa la machoko. Tutakuwa kanisa la mastar. That's why you see those stars. Come on now, you understand what I'm saying? Now you understand what kuna mtu anaona kama no, maandiko yanasema wenye haki watang'aa kama nyota katika anga. Hatutakuwa wa kawaida. We have been born to be stars. Paza hallelujah. Uamsho sio tu kunena kwa lugha. Maandiko yanasema Daniel alikuwa handsome and yet he was speaking in tongues. Daniel alikuwa well favored and yet he was speaking in tongues. Kunena kwa lugha sio excuse ya wewe kuwa well favored. Listen to me. Kunena kwa lugha sio excuse ya wewe kuwa kama mpole na uongei chochote. Come on.
Daniel alikuwa ni jitu ambalo likitokea linamconvince mfalme, nipe muda, naenda kukupa jibu la ndoto yako. Serikali inahitaji watu ambao wanaweza wakasimama mbele ya serikali alafu kasema nipe muda, nitakutengenezea vijana kwenye hili taifa ambao watakuwa very smart. Nipe muda, nipe muda, nipe muda. Sema haleluya. Paza haleluya. Shout haleluya. Sema mimi ni kijana handsome. Sema mimi ni dada beautiful. Now listen to me. Maandiko yanasema niletee wajuzi wa hekima, werevu. Werevu sio watu wajinga wajinga, werevu ni watu wajanja wajanja. Now you'll understand, maandiko yanasema naye shetani, naye yule joka alikuwa mwerevu kuliko kiumbe chochote kwenye Garden of Eden. Unanielewa? Mwerevu ni mjanja mjanja. You know how to talk, you know how to speak, you know how to arrange words. You know, unajua ni nini niongee wapi, unajua ni nini nifanye wapi, unajua ni nini nivae wapi. Now you understand. Maandiko yanasema Daniel alikuwa mwerevu. Ukikutana yupo kwa vijana amevaa jeans. Come on. Daniel vipi aza poa, shwari, mambo yanaenda poa. Na vijana wanavuta bangi wanamkubali Daniel kwa sababu ya werevu alionao. Now you understand what revival means. Revival sio kuwa mjinga. Revival ni kuwa na understanding of schemes. Kuwa na uelevu wa kupanga mambo, kuratibu mambo, kuweka michongo. Unajua hili kampuni hili liende. Hapa boss fanya 1 2 3. You understand what I'm saying? Unaenda pale loko tuko para shakata. Boss anasema what are you saying? Shakara. No. Boss anahitaji majibu kwenye kampuni. Come on. Kuna wateja wanakuja kwenye hiyo kampuni wanakupenda kwa sababu ya how you address them, how you speak to them. Wow, unaongea wow, umekuja umependeza. Come on, you look beautiful. Wow. It doesn't mean kwamba unataka ulale naye. It doesn't mean kwamba you lust after her. Lakini you know how to deal with these people. Tatizo walokole wanafikiria come on, ukiwa umejaa roho manake no. Maandiko yanasema watu waliokuwa demanded in that house. Remember it is a palace. Watu waliokuwa demanded ni werevu. This is Babylonian system.